Habari?
Safi, mambo.
Poa, poleni na safari kwanza muda mrefu.
Asante, tumeshapoa.
Karibuni sana Dar es Salaam.
Asante sana.
Mnakwenda kucheza mchezo wenu dhidi ya Pamba. Ni msemaji nadhani bila shaka.
Hapa mimi ni msemaji wa mashabiki wa Pamba kwa jiji la Dar es Salaam.
Ndio. Na wewe umefunga safari?
Ndio. Sisi hatujafunga safari, sisi tuko hapa hapa, ni wakazi wa Mwanza lakini tuko kikazi Dar es Salaam.
Hebu tuambie mashabiki wa Pamba wanasemaje kuelekea katika mchezo wa leo?
Kwanza mashabiki wa Pamba wako vizuri na wamejipanga vizuri kuja kuishabikia na kuipa sapoti timu yao ya Pamba, na kama unavyoona, angalia uwanja wote huu wa Chamazi, ukiangalia kila sehemu pote pamejaa jezi za Pamba, na kama unavyojua Pamba ni timu kubwa. Pamba ni timu kubwa kuliko Azam, kuliko KMC, kuliko Singida. Pamba ni klabu kubwa sana Tanzania.
Na inaonekana kweli mmekuja na morali kubwa tangu mmepanda ligi kuu. Vipi? Kuna kitu gani, ladha gani mpya mmeionja kwa ligi kuu?
Sisi tumekuja na morali kubwa sana katika ligi kuu. Kwanza kwa kanda ya Ziwa hatuna timu ya ligi kuu tofauti na Kagera. Baada ya Kagera basi hakuna tena katika mikoa yetu mingine iliyobaki ya kanda ya Ziwa hatuna timu yoyote ya ligi kuu. Na kama nilivyokuambia tangu awali kwamba Pamba ni klabu kubwa na imerudi katika ligi kuu, na sisi mashabiki tulikuwa na kiu sana ya kuiona Pamba ikirudi katika ligi kuu, na ndio maana unaona tunatoa sapoti kubwa sisi kama mashabiki kuisapoti klabu yetu iweze kufanya vizuri.
So, mnakwenda kucheza na Young Africans muda mfupi kutoka sasa. Pengine nini kama mashabiki, kiu yenu katika klabu yenu na kushiriki mchezo huu wa leo ambao ni mkubwa pia kwenu, mnatamani kuona kitu gani?
Kwanza kabisa nikuambie katika michezo yote waliokutana Yanga na Pamba, nakupa tu katika historia, Yanga amefungwa mechi nyingi na Pamba kuliko unavyofikiria.
Na mara ya mwisho tunakumbuka kabla mjashuka daraja mliwafunga eh?
Tuliwafunga Yanga kabla hatujashuka daraja, tuliwafunga Yanga.
Kwa hiyo hamna hofu leo.
Hatuna hofu na Yanga sisi kwa sababu ni timu ambayo tulishazoea kuifunga na hatuna pressure nayo. Na hii mechi ninavyokuambia hapa, usije ukashangaa kama juzi amepata bao moja Yanga kwa KMC tena kwa tabu na anaomba mpira uishe. Sasa leo sisi Pamba tunachukua pointi 3 hapa Chamazi.
Wanasema ule mwendelezo wao wa 5G leo kwenye ligi unaenda kuanzia kwa Pamba. Nyie mnawaambiaje?
Hapana, hayo ni maneno tu. Hayo ni maneno tu, lakini siku zote hapana, hata kama akikasirika, lakini mwamuzi huwa ni dakika 90 pale kwenye pichi pale katikati ndio tunapopategemea pale.
Gamondi amesema amekasirika.
Mimi naweza nikaongea, Gamondi anaweza akaongea, lakini pichi ndio itatoa matokeo kwamba nani katoka na matokeo mazuri, nani katoka na matokeo mabaya.
Bwana, sisi tuwatakie kila la heri.
Nashukuru sana. Karibu sana uishabikie Pamba.
Shukrani.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu Mwanza, karibu kwenye timu yetu ya Pamba.
TV3, TV3, Game on.